Chedy ambaye naye pia ni raia wa Tanzania. Pambano nambari 3, pambano ambalo ni la uzito wa light heavyweight, wakigombania mkanda wa TPBC ambao ndio unaoweka katikati ya ulingo mabondia hawa wawili. Nipo pamoja na wachambuzi wangu hapa Abu Bakar bin Ali pamoja na Hamis. Pambano nambari 3 ndilo ambalo nalishuhudia hapo ulingoni kati ya YUSUPH CHANGARAWE, bondia kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania ama JWTZ, dhidi ya William Chedy ambaye naye pia ni raia wa Tanzania. Pambano hili lina raundi 8, lakini pia wakipambania ubingwa ama mkanda wa TPBC katika uzito wa light heavyweight. Hili ndilo pambano la tatu, pambano ambalo linakutanisha mabondia wenye ubora wa hali ya juu.
Bana, pambano lengine ambalo linakwenda kutupa taswira nyingine, lakini wote hawa ni watu ambao wana experience ama mabondia ambao wana experience kubwa katika mapambano mbalimbali.
Mapambano yao ya.
Na ukitazama namna ambavyo tunakwenda kuishuhudia hii buti, ni buti ambayo inamshirikisha mmoja akipoteza mapambano 12 mfululizo, lakini mwingine akipoteza mapambano takriban mawili mfululizo. Na moja kati ya kitu ambacho tunatamani kukiona, je, ni nani ambaye alipoteza kwa bahati mbaya na ni nani ambaye alipoteza kwa makusudi? Ndio kitu ambacho pengine watu wengi wanakisubiria, lakini YUSUPH CHANGARAWE imekuja na mashabiki ambao huenda wakampa motisha. Sijaona motisha kutoka kwa William Chedy ambaye inaonekana hakuna mashabiki wengi ambao wanamsupport. Mashabiki hawakosekani, ila mashabiki wengi
Oh, anapelekwa chini, ni knockdown hapa ya kwanza kabisa. YUSUPH CHANGARAWE anampatia William Chedy. Watanzania wawili ni ndugu hawa, lakini wanapelekeana moto kweli kweli. YUSUPH CHANGARAWE kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania tayari ameshampeleka chini tayari. William Chedy ameshabusu ulingo hadi hivi sasa.
na huyo ambaye amepelekwa chini ni William Chedy ambaye amepoteza mapambano takriban 12 mfululizo. Ni kitu ambacho pengine tunaweza tukajiuliza, je, hakufanya mazoezi inavyostahiki au je, hakuweza kustahili kupata ushindi? Ndio kitu ambacho anatudhihirishia kwamba ushindi kwake ni kitu cha changamoto sana. Je, katika kona yake ni kitu gani ambacho anakifanyia mazoezi kila siku? Na hii inaweza kukupa kiashiria cha kwamba kuna vitu ambavyo vinakosekana hata kwenye jimu yake.
Na ukimwangalia ana mwili ambao ni mzuri, mwili wa mazoezi, mwili umekatika, nguvu anazo.
Pia akiwa anapiga katika kitu ambacho tunaweza kusema right punch, anaweza kumaliza mchezo mapema sana.
Na hilo shangwe ambao unalisikia hapo, hiyo ni timu sasa ambayo ndo kambi ya YUSUPH CHANGARAWE. Hii bila shaka
Ambao ni wanajeshi, wengi wao ni wanajeshi, wanajeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
maanake ametoka kambini hao Na hata kuna Kigoma aliingia nacho
Ama
Mwangalie Changarawe miguu yake, yani kama utaichunguza miguu yake ana footwork mbovu sana, yani footwork ndio tatizo, na kama Chedy ataweza kumsumbua, kumkatia ring kama vile, basi atampa wakati mgumu sana, kwa sababu footwork yake ni
hapa.
unaona namna ambavyo anapigwa, akipigwa ngumi moja anaweweseka, akipigwa ngumi ya pili anapoteza concentration.
mbovu sana.
Anavyoruhusu kushambuliwa anapoteza concentration, lakini anapoteza energy, na huenda akakutana na ngumi ambayo ikamlegeza na kumnyong'onyesha akaenda chini kwa mara nyingine.
YUSUPH CHANGARAWE kwa jinsi ambavyo anavyoonekana tu, tazama body structure yake, ukitazama na William Chedy huwezi kusema wamepishana sana, lakini angalau unasema ile lugha ya mwili wa YUSUPH CHANGARAWE na William Chedy ni tofauti.
Kitu cha muhimu
Hata urushaji wa zile ngumi, jinsi ambavyo wanavyozipeleka ni tofauti kabisa. Unadhani hichi kitu kinaweza kikampa faida kubwa zaidi YUSUPH CHANGARAWE dhidi ya William Chedy?
ndio kabisa, kwa sababu utofauti wao mkubwa ni kwenye footwork. Kama utaangalia, yani footwork yake ni mbovu sana. Ukiangalia mwili wake ni mzuri, mwili wake tumbo lake limekaza, mwili umekatika, mwili wa mazoezi, lakini nafikiri kocha angekuwa anamtrain kwenye footwork ingekuwa ni bora sana, kwa sababu footwork yake ukimwangalia hawezi step, zile step za boxing, zile step za kumove in and out, ana kabisa. Yeye anarudi nyuma. Unajua kama ukitaka kujua strength ya boxer, boxer akirudi nyuma anarudi kwa step, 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 anarudi step step, anaenda, lakini yeye anarudi kama vile anasukuma. Mwangalie anavyorudi nyuma akikopa jab, mwangalie anarudi kama vile anasukuma.
Oh.
Yeah, kwa hiyo ni mbaya sana.
Hii ni knockdown nyingine tena, knockdown nyingine tena, lakini mwamuzi Pendo Njau anajaribu kumuonya YUSUPH CHANGARAWE swala la kusukuma hilo aliruhusiwa, kwa sababu alichokifanya pale ni kumsukuma.
Knockdown ya pili ndio, na kama tumia Chedy William ni kuwa clinical finisher, basi pambano linaisha kwenye raundi ya kwanza.
Ni ngumi ambayo inamnyong'onyesha mwili. Kwa hiyo kama angetumia zile body punch nyingi zingemfanya miguu isiweze kutembea kabisa na kumsumbua. Angekuwa anamkatia ringi sana na mkimbize sana. Ile inakuwa ina madhara makubwa kwa bondia ambaye hana footwork nzuri.
Of course naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine anapaswa kuweza kujitathmini na kuweza kuangalia, je, mchezo huu kwake ni mchezo sahihi? Ni jambo ambalo kambini kwao ama kwenye jimu yao wanaweza kujiuliza kwa namna moja ama nyingine. Kama bondia unapigwa ngumi moja unaseleleka ama unakwenda chini, ni kitu ambacho ni cha kufikirisha sana. Namna ambavyo unamuona bodi yake tunaweza kukutisha, lakini vile alivyo navyo ni
Raundi ya tatu hiyo inaenda kuanza na tayari wamekwisha anza. YUSUPH CHANGALAWE tayari ameshamsogeza kwenye target William Chedy, lakini William Chedy umakini wa gadi yake pia upo ni wa 100% kama unavyomuona hapo, lakini pia akiwa kwa umakini mkubwa katika jab, anaonekana kumelekea mpinzani, upinzani una
Angalia namna ambavyo anapiga William Chedy, hatazami, anarusha tu ngumi ambazo ule uso akiuinamisha anaweza kukutana na pakati ambayo ikamletea madhara. Mimi naamini huenda kama YUSUPH CHANGALAWE akiongeza umakini anaweza akamaliza pambano kwa raundi hii ya tatu, kwa sababu unaona namna ambavyo anakumbatia ni kiashiria tosha ya kuwa kuna kitu ambacho anakihitaji. Cha kwanza ni kureduce energy kwa William Chedy, lakini cha pili ni kuzuia mashambulizi ambayo yanatoka kwa YUSUPH CHANGALAWE. Na YUSUPH CHANGALAWE anachokifanya ni kuweza kupiga ngumi za mbali, right hook ama left hook, ama kuweza kupiga ile power punch. Unaona namna ambavyo anamtafuta kwenye jebu, amepiga right imekubali, ana combination nzuri imekubali, ya kwanza, ya pili hapa kati, kama akiweza kudominate combination anamwangusha, mwamuzi anamaliza pambano, anastahili kumaliza pambano kwa sababu hakuwa anarudisha.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. This is technical knockout.
Angalia combination ambazo alikuwa anapiga.
Kwanza, ya pili, ya tatu, kamtafuta, ya nne, tano.
Amepiga ya kwanza hapa kati imekubali kwenye uso right, amepiga jab.
Alishakubali tayari.
Kile nilichokisema.
Pambano la YUSUPH CHANGALAWE dhidi ya William Chedy, na kwa makubaliano ya majaji wote na kile ambacho tumekiona bila shaka, na mshindi wetu kwa TKO ni kutoka Red Corner, YUSUPH CHANGALAWE.
Mazoezi yamebeat na anaweza yameenda kumpa matokeo YUSUPH CHANGALAWE ya technical knockout ambayo imeweza kumsaidia kuondoka na alama hizi tatu. Naweza nikasema kwamba kwake ni ushindi wa muhimu sana. Hizi alama ambazo zinaongezeka kwenye box reki ni profile nzuri. Amepoteza mapambano mawili mfululizo, ili pambano anakwenda kuongeza alama nyingine katika box reki yake.